Kwamba mamlaka ya mapato nchini TRA imevuka lengo la kukusanya kodi kwa mwaka wa fedha 2015/16 na kupata shilingi trilioni 13.371 ikiwa ni sawa na asilimia 100.04 badala ya shilingi trilioni 13.36 iliyotarajia kuikusanya. Kamishna mkuu wa TRA Alphayo Kidata amesema mafanikio hayo yametokana na kuongeza kwa makusanyo katika miezi ya hivi karibuni, ambapo kwa mwezi Juni pekee wamevuka lengo kwa kukusanya shilingi trilioni 1.414 badala ya trilioni 1.311 na wamejipanga kuongeza mapato kwa kodi ya majengo.
Mwezi Juni tumekusanya bilioni 517. Ni mafanikio makubwa kwa sababu sasa hivi wale waliokuwa wanaitumia bandari yetu kama uchochoro wa kupitisha bidhaa ambazo hazilipiwi ushuru tumeziba, na hii mizigo ambayo inapita kwenye bandari yetu sasa, bandari zetu inalipiwa ushuru stahiki.
Naye kamishna wa mapato ya ndani na kamishna wa VAT wamesema mikakati ya TRA kwa mwaka huu ni kuhakiki wafanyabiashara wenye TIN zaidi ya moja na kudhibiti ughushi wa mashine za EFD.
Tutafika korido kwa korido, frame kwa frame, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, ili tuhakikishe kila mfanyabiashara anayo mashine, lakini pia anaitumia.
Kwa zile taasisi za serikali ambazo zinaona zinafanya pia biashara, tuna mifano ya taasisi za serikali, kwa mfano tunatoa kama TEMESA au SUMA JKT, kama turnover kwa mwaka inavuka milioni 100, basi hao wajitokeze wenyewe, hawana sababu ya kusubiri mpaka tuwafikie, ili wajiandikishe kwa ajili ya kulipa kodi ya ongezeko la thamani.
Waziri.